Habari zenu wa Tanzania. Sasa nilikuwa nataka tuongelee ile issue ya sehemu za kukutania. Hii ndio I think imekuwa changamoto kubwa kwenye hii kampeni yetu yote. Watanzania, sijui nawaeleza vipi, sijui nawapeni moyo vipi. Sasa hivi tumefika muda wa majeruhi ambao Samia na mafisadi wenzie na wanamtandao wanatumia kila kitu wanachoweza, walichonacho, ili kuwavunja moyo, ili kuwaonesha kwamba haya maandamano hayatotokea. But trust me Watanzania, I wish mngeelewa, mpo karibu, how close you are kuipata nchi yenu. Sijui nawaeleza vipi ndugu zangu, sijui nawaeleza. Mi naongea because mimi naongea na makapteni wa majeshi ndugu zangu. This is why I'm talking to you. Naongea na mapolisi ndugu zangu. The encouragement, yani wale ndio wananipush. Huwezi kuamini. Guys, tarehe 29 Oktoba saa 12 kila mtu aweke alamu nchi nzima, kila mwananchi aweke alamu tarehe 29 saa 12 asubuhi, kila Mtanzania at the same time, toka nje, toka nje, nenda kwenye barabara kuu, kila mtu. Nawaambieni jeshi lenu lipo tayari. Jeshi lenu lipo tayari, but lazima nyinyi muonyeshe na nyinyi mko tayari. Mimi sijui nawaambieni vipi ndugu zangu. Wanajeshi wenu wamejitoa, kina Captain Tesha wamerisk uhai wao, wamejitoa kufanya hii kazi. Like, hawawezi wengine wakajitoa kufanya walichofanya Captain Tesha, kwa sababu watapunguza nguvu ya kuwasaidia tarehe 29 wakishajulikana sasa hivi. So naambana nawaambia na wainsist, jamani, mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi. Sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anaowaambia, anawapitishia vifaru. Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuwa nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima, saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo, kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo, ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa hii. Believe it, mnaipata nchi yenu. Amini hapa, piga kifua, mnashinda, mnashinda. God damn it.
Ebana, kwa vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Bado tunafuatilia nondo za mwanadada mpambanaji Mwete Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi amefanya video mbili na ni video ambazo zimetembea kwa kasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi akijaribu kutoa hamasisho kwa wale ambao watahusika kwenye maandamano ya tarehe 29 Oktoba nchini Tanzania. Na ikumbukwe ni maandamano yanayowahusisha wale ambao wanajihisi ya kuwa serikali ya Mama Samia Suluhu inahusika pakubwa katika utekaji na vilevile kuwapoteza Watanzania na vilevile kufanya ufisadi kwenye serikali yake. Sasa hii ni issue ambayo wengi wamekuwa wakiongelelea, wanajiuliza maandamano itakuwaje, na vilevile tarehe 29 Oktoba kuna kile ambacho tunachokiita uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika nchini Tanzania. Kwa hiyo imekuwa ni kivumbi na jasho, na vilevile serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan imeweka wazi ya kuwa hawataruhusu waandamanaji wafike katika sehemu tofauti tofauti ambapo uchaguzi pia utakuwa unafanyika. Mange Kimambi ameongea kwa machungu zaidi kuhusu maandamano ambayo inafaa ifanyike nchini Tanzania. Sasa kuna vile vile wale ambao wanadondosha comment zao kwenye hii video, kwa maana hii ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi pia kwenye mitandao ya kijamii. Mange Kimambi akitoa hamasa kwa wale ambao wanataka kwenda kwenye maandamano nchini Tanzania, anatoa hamasa kwa wananchi kutoka nchini Tanzania wakisha kuwa tarehe 29 wamekiwasha.
katika maeneo tofauti tofauti. Lakini Mange anasema kuwa wasijaribu kusema zile sehemu ambazo watafika, kwa maana watawapa faida jeshi la polisi na vile vile asasi za kiusalama kwa wale ambao wanataka kuwakomoa. Kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare, alafu baadaye utadondosha comment yako hapo chini angalau tupate kujua inakuwaje issue ya hamasa ambayo inatolewa na Mange Kimambi kwenye mitandao ya kijamii kuhakikisha kuwa Watanzania wamehusika kwenye maandamano ya tarehe 29 Oktoba. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.
Mnashinda Watanzania tarehe 29, mnashinda, mnawaondoa hao. Ndugu zangu, mna jeshi nyinyi. Sijui nawaeleze nini. Mnashinda, msimsikilize mtu yoyote anayewatoeni moyo sasa hivi, anaowaambia, anayewapitishia vifaru. Hawa wanaoendesha hivyo vifaru wako na nyie. Trust me, tarehe 29 mtaona maajabu. Tokeni, tokeni saa 12, tokeni. Hawawezi kuua nchi nzima, hawawezi kufunga nchi nzima, hawawezi. Cha msingi ni kila mtu, kila mtu nchi nzima. Saa 12 wote mwe barabarani. Naambieni masaa mawili Samia hayupo. Kila mtu akitoka ndani. Lakini mkileta uoga wa kisenge, ndugu zangu, msipofanikiwa tarehe 29 mmekwisha. Nchi imekwisha, mmekwisha ndugu zangu, mmekwisha. Rasilimali zote zinaondoka, wanyama wote wanaondoka, matanzanite yataondoka, malithium yataondoka, makaa mawe yataondoka, kila kitu kitaondoka. Mtabaki tu hapa kulipa makodi, kulipa matozo ili watu waendelee kununua ma Rolls Royce. Ndugu zangu, tarehe 29 nchi inakombolewa hii. Believe it, mnaipata nchi yenu. Amini hapa, piga kifua, mnashinda, mnashinda. God damn it.